Blaza, umeoa?
Ya, nimeoa.
Kaka hapo.
Ah, mimi nimeoa.
Hivi ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukawa nacho katika wallet yako na ukawa na confidence na mke wako au mpenzi wako na ukaenda naye sehemu yoyote ile?
Mimi nafikiri kama 7,000 hivi inanitosha.
Yaani 7,000 ndio unaweza kutoka na mpenzi wako?
Yeah.
Blaza, hapo ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukatoka na mpenzi wako na ukawa na confidence?
Kwanza kauli mbiu yangu nasema wanaume tumeoa hatujaolewa. Kwa hiyo kwanza mpenzi wangu, mke wangu, kwanza haina watu niko nao. Mimi 3,500 naruka naye popote.
Wala tumewasikia viongozi wamesema. Msemaji anasema 3,500 ni pesa ndefu sana ambayo inamtosha kutoka yeye na mpenzi wake na akawa na confidence sehemu yoyote. Lakini katibu anasema shilingi ngapi? 7,000. 7,000 anaweza akatoka. Hivi 7,000 mbona naona kama ni kiasi kidogo sana cha pesa. Kwa matumizi kitatosha kwa wanawake sasa hivi wanapenda kuonekana nini na vitu vingi, wana mahitaji mengi ya kununua wanapotoka na mpenzi wao. Vipi? Itawezekana vipi?
Yaani nimekwambia 7,000 si kama itatumika yote 7,000. Budget ni 5,000 tu mzee. 2,000 ni kama bakaa, usafiri, shida nini, bodaboda, hiyo 2,000. Yaani ipo katika bakaa, lakini budget ni 5,000.
Sasa ikatokea mpenzi wako labda anahitaji kitu amekipenda, labda anahitaji msosi, kunywa vinywaji na kuwaje katika 7,000?
Uzuri wake sisi kabla hatujatoka huwa tunaambiana kabisa, tunaenda sehemu fulani. Bana, nitataka ice cream, nitataka juice, nitataka hiki. Kwa budget naijua. Yaani hawezi kunifanyia surprise bana, nataka baga wakati. Yaani kwa sababu tunajuana mifukoni.
Kwa hiyo kama kuna vitu vingine anahitaji, hiyo ni gharama ya kwake.
Ah, swadakta kabisa, swadakta.
Bwana, akina dada mnasikia. Kama unahitaji mwanaume wa kukutolea out alafu kila kitu akuchukulie, bwana, imekula kwako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.